Amina, na wewe ulienda wapi? Unajua nimekutafuta sana mpaka umekuja kujificha sasa huku. Huku umekuja kufanya nini Amina? Eh? Yaani hadi umbea unapungua sasa. Amina, sikiliza nikwambie. Jana wakati nimetoka hapa, nisipatane na mchumba huko barabarani. Yesu, mchumba ni tajiri kuliko hata mchumba wa Andrea. Wacha nikwambie, akanitoa hapa. Asinipeleke nyumbani. He, na gari yake. Na atakuwa anakuja kunichukua hapa kila siku. Anaitwa Lorenzo. He, wacha nikwambie. Amina, yaani ukikaa ukishangaa shangaa, yaani mambo yanakuja yanatokea ni mazuri. Yule ambaye nilikuwa namng'ang'ania yule wa Andrea, yaani hata sio kitu, sio chochote kwa huyu Lorenzo. Kwanza ni mvulana ambaye ni mzuri jamani, hizo ndevu zake ukiangalia alivyokuwa smart. Alivyokuwa smart sasa utafananisha na kile kivurugu vurugu cha Andrea, eh? Yaani Amina, yaani huu mbea ulikuwa unafukuta unafukuta, sasa sijui nimueleze nani. Tokea Andrea nitenge baada ya kupata yule mwanaume wake akajidai kwamba amekuwa PDJ. Yaani nilikuwa sina wa kumwambia, nilikuwa nakutafuta Amina. Eh? Hebu Amina, ni bahati gani? Haya sasa, umeshasema unaweza ukaenda. Eh? So umeshapata huyo bwana. Angalia asije akawa ni chorba wa huku mjini. Unajua huku mjini kuna njenjere nyingi. Alafu unajidai sijui nimepata bwana sijui kitu gani. Usije ukanililia hapa baadaye. Haya, kila laheri na huyo bwana ambaye umempata. Umesema anaitwa nani? Lorenzo. Lorenzo, wajua kiki na Lorenzo vizuri. Utasema mimi Amina nakuonea wivu, lakini mimi nakwambia mimi ni mtu mzima, nimeona jua kabla yako. Angalia sana, hakuna mwanaume hapo, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye unakutana naye mara ya kwanza eti unasema umepata bwana. Ni mwanaume gani huyo ambaye unakutana naye mara ya kwanza unasema umepata bwana? Hebu toka bwana, mimi nimalizie usafi wangu. Nenda kaendelee na shughuli zako, kwa sababu sasa naona na hiki kibarua changu cha hapa nacho unataka kuninyang'anya. We nenda bwana. Amina, na wewe ni mtu gani bwana? Mimi nimekuja na masuala ya furaha, unakuja na masuala ya uchungu. Eh? Unakuja unaongea ongea unaongea, yani vita hata sikuelewi. Amina, na wewe si unifurahie tu. Ama na wewe ni kijiba, ama na wewe unamtaka huyo Lorenzo, kwa sababu Amina tokea nikujue sijawahi kuona mtu yeyote ambaye anakupenda. Yaani nakuona Amina kama wewe tu. Saa zote una makasiriko, saa zote umenuna, saa zote yani haueleweki. Ni nini Amina? Eh? Vipi bwana? Sikiliza nikwambie, mimi Zamira, yani kwa huyo mwanaume ambaye nimempata, yani natamba na ringa na enjoy. Yani kwenye gari kwanza ungeniona nilivyoweka iko kipeps, jamani nilivyosarauka. Yani Amina hata usingeamini. Yani nilivyokaa, hey, Amina jamani. Na wewe nitakupa lift shoga yangu baadaye. Si wakati tunaondoka nyumbani utakaa kwenye gari yetu. Humpe nani lift? Umesikia mimi napandaga vigari vya ajabu ajabu, vigari vya watu. Sikiliza nikwambie wewe, nilishakwambia kwamba mimi mume wangu ana gari. Umesikia tena magari, sio gari. Na nilishawahi kupewa zawadi ya gari. Sasa wewe unataka uniambie nini? Unataka uniambie nini wewe? Hata kuendesha hujui. Alafu nataka kuniambia kwamba utanipa lift. Lift ya nani? Kwa hiyo kimwanaume ambacho umekutana nacho mara moja, sasa unataka kuniambia na mimi utanipa lift, yani unataka kuniona kama mimi ndo cha mwenzako, nataka sasa unibebe. Wewe mtoto uwe na adabu. Usione unakuja unanieleza mambo vyako hapa ukafikiri kwamba sasa Amina ndo rafiki yangu. Mimi ni mtu mzima, umesikia? Sio mtoto mwenzako. Hebu fanya uende. Fanya utoke hapa kabla sijakuletea shida mpaka ukakoma. Shauri yako Amina. Mimi nilitaka nikupe tu lift kama rafiki yangu. Umesikia Amina? Kwa sababu hapa ofisini hakuna mtu ambaye anakutaka. Na ninavyokuona yani uko kama una kijiba moyo. Hicho kijiba moyo kikikutoboa, utaumia Amina. Sikiliza nikwambie wewe. Yani hapa katika hii ofisi naona hakuna hata mtu ambaye anakuhitaji. Wala hakuna mtu ambaye anahangaika na wewe. Yani kila mtu anakuona kikaragosi. Yani ni mimi Zamira tu nakuchukulia kama mtu wa maana. Kwa sababu yani umekuwa unanisikiliza shida zangu. Unajua mimi katika nikiwa na jambo langu, yani moyo unafukuta unafukuta unafukuta. Yani natafuta hata mtu wa kumueleza sipati. Kwa ndo maana nimekuja nikueleze. Nikaona na wewe sasa, na wewe umeanza kunigeuka. Amina, angalia utabaki mwenyewe, shauri yako. Mimi na uwezo kutafuta marafiki. Si unajua mimi nafanya kazi na wadosi na mkia mkia. Shauri yako sasa wewe. Unafanya kazi na mafagio. Sijui hao mafagio ndo atakuwa marafiki zako. Sijui hivyo vikombe vya chai ndo ambavyo vitakuwa marafiki zako. Mimi hata sikuelewi Amina. Wacha mimi niende bwana. Yaani ni bora hata uende. Manake uko kama komba mwiko. Eh? Umekaa hapa una kazi ya kunisumbua. Huu muda ambao unapoteza hapa sasa hivi mimi ningekuwa nimeshafanya usafi. Nimemaliza. Unanieleza njaa ta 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 ta. Unaongea kama tayari. Unazungumza tu, unazungumza tu. Eh? Yaani haujaona kitu kingine cha kuweza kusema. Mimi nikajua umepata mapesa. Sasa tukaenda kutonyoa. Yaani umekuja umepata mwanaume. Mwanaume mwenyewe anaitwa Lorenzo. Sikiliza nikwambie. Haya, uwe na safari njema. Mimi sikuonani wala mimi sinaga kimwiba moyo. Unanijua kabisa. Mimi naongeaga ile kitu ambayo ipo. Na kama unafikiri mimi hapa Amina nita sijui ingia katika au mambo yako. Ah, siwezi kuingia katika au mambo yako. Fanya uende bwana. Niachie mimi nimalizie hapa, nisafishe safishe. Nimalizie wadosi wasije wakanifukuza bure. Kwa sababu hii kazi ndo ambayo nataka nile kama ambavyo unavyotaka kula.
Sasa hivi naona unataka kula na Lorenzo. Haya, safari njema. Yaani jamani, kuwa na marafiki wa mama sijui hata ni nini, kwa sababu huyu mama sijui hata anawaza vitu gani, mapesa gani. Sasa mapesa atakujaje bila kupata huyo mwanaume ambaye ana pesa eh? Wewe unafikiri hao mapesa atakujaje? Hebu fanya uende bwana, hebu fagia fagia, maanake wewe ni kibaraka wa kufagia. Wacha na mimi nikamalizie shughuli zangu, najua tu lile jua litakavyowaka utanikimbilia kwenye hiyo gari yangu ambayo bwanangu Lorenzo anakuja kunichukua. Wacha kabisa. Hey, utajua ujui. Nakwambia na huyo Andrea labda siingie kwenye 18 zangu, nitampa nitamchamba mpaka akome. Endelea kuota ndoto za Elinacha, labda itakusaidia. Hizo ndoto ambazo unaota unatembea, hizo sio ndoto eh? Mtu unatakiwa uote ukiwa umelala, na hiyo ndoto ukiota hautakiwi usimulie mtu, unatakiwa uiwaze katika akili yako, kwa sababu ukishasimulia mtu hiyo ndoto imeyeyuka. Sasa kwa taarifa yako, sikiliza nikwambie, endelea kuota mchana, nakwambia, na utaota mchana mpaka utajenga magorofa ambayo hautojua ni wapi yanapatikana. Haya, nenda. Hongera Mama Lorenzo. Andrea, unajua nimekutafuta sana siku hizi, uko too busy, alafu hata hauji kumwona HR wako. Unajua bila isingekuwa ni mimi usingepata kazi hapa eh? Ungeingiaje Joseph Enterprise? Na hata interview yako it wasn't the best, lakini nilikuchagua kwa sababu nilikuona una heshima na adabu. Nililetewa malalamiko yako away before. Kwa hiyo nililetewa na huyu Zamira akasema kwamba umemwibia bwana, na kwa sasa hivi bwana ambaye alikuwa ni wa Zamira unatembea naye wewe. Unajua nyinyi wasichana mna mambo mengi sana mm? Unatembeaje na mume wa rafiki yako eh? Andrea, hiyo kweli wewe unaona ni sahihi? Kwa nini umnyang'anye mwenzako mwanaume? Do you think hiyo ni vizuri kabisa? Inaleta picture nzuri katika hii kampuni mm? Alafu madam, sikiliza nikwambie, usifikiri hicho unachokiongea mimi sikielewi. Huyo Zamira yeye anazungumza tu, na ulitakiwa uje unioji mimi, na hayo mambo hayahusiani na hii kampuni. Inaingiliana vipi na hii kampuni? Unajua Madam Eva, mi nikajuaga ni mtu ambaye una akili, ni mstaarabu eh? Unasikia tu maneno, na mahusiano yangu mimi na bwanangu yanaathiri vipi kampuni yenu eh? Au wewe na Zamira sasa mmekaa mmeanza kuyapika kwa sababu wewe pia HR anakujua kwa ajili ya mambo ya umbea. Sikiliza nikwambie, nitaenda straight kwa Sara nikamweleze, kwa sababu sioni vitu ambavyo unazungumza hapo, naona ni chuki tu mm? Umeungana na Zamira sasa, na wewe unataka ufanye kazi kama anazofanya Zamira, kwa sababu baada ya Zamira na kuona ni wewe HR. Mimi najua haki zangu na najua namna gani natakiwa niishi katika hii kampuni. Ama kuna jambo jingine ambalo unataka, ama unataka nimfuate Sara sasa hivi? Andrea, yani sikujua na wewe you can talk like that. Yani unazungumza na HR wako hivyo. Kwani mimi kukuuliza ni vibaya? Mm? Yes, ni Zamira amenieleza. Sasa kukuuliza ni mbaya iko wapi? Unataka uende sasa ukanichafulie jina langu kwa Sara? Eh? Unafikiri nampenda sana yule dada? Au kwa sababu tu niko hapa kwa sababu nalinda kibarua changu na ugali wangu? Andrea, sisi tumetoka mbali tokea kampuni inaanza. Kwa nini umemfanyia mwenzako hivyo? Sio haiathiri kampuni, najua haina maingiliano na kazi, lakini lazima nikuulize kama wote ambao, kama mtu ambaye namjua wewe na kujua wewe na namjua Zamira. Sasa hapo kuna ubaya gani ambao umeona nimekuuliza? Ningeenda kuuzungumzia pembeni, ungejua. HR, umekuja kwa ajili ya kuni accuse na sio kunieleza. Ungekuwa unanieleza, ungekuwa sasa unaniambia namna ambavyo unasikia. Mimi sijaiba mume wa mtu, na mnaweza mkaenda kumuuliza kampuni yake si mnaijua? Wewe si HR, una namba na unaweza ukawasiliana na HR wenzako wakakupatia namba ukamuuliza boss Larry upo tena. Usinitafute maneno kwa sababu mtiti wangu hutoweza. Usifikiri ni hao wengine ambao unawatishatisha. Mimi sitishiki na unanijua vizuri na wala hata siogopi. Na guess what, sasa hivi nina sehemu ambayo inanipa kiburi. Mkiniondoa hapa, nina kampuni nyingine, Larry Enterprise ipo, naweza nikaenda muda na wakati wowote. Haya, bye ndugu HR, manake macho yalivyokutoka utabaki na huyo Zamira, na ninakwambia kitakachofuata nitakukuta wewe unapika chai badala ya HR. Haya mama Larry, naona sasa hivi tokea umpate huyo Larry mambo yamebadilika kwa upande wako, yaani unaweza ukamjibu HR wako the way you want it eh? He. Haya, ngoja tuone utafika wapi. Hata kwa huyo Larry ambaye unasema kwamba ni mpenzi wako, tuone utafika wapi asipokuacha. Unafikiri wanaume wenye pesa ndo hivyo wanavyobebaga tu, yaani akuone tu wewe Kutu kutu hajaona wanawake wengine. Haya mama, safari njema. Haya, endelea kuota, utaolewa wewe ama ataolewa Zamira. Umesikia? Na siku ukija kuomba kazi pale Lari Enterprise utaona namna ambavyo nitakavyokutoa. Yaani jinsi nitakavyokutoa kwa sababu nakujua vizuri. Hauja qualify. Hapa penyewe walikuonea huruma tu. Na huyu mzee wa watu alikuonea huruma, hakujua ni kitu gani ambacho anakiajiri. Kwa sababu wewe ndo mwingi wa kusambaza chumvi na chuki katika hii kampuni. Na siku yule Sara anakuja kukujua, hautokuwepo kwenye hii kampuni. Sijui utaenda wapi mwenzangu. Na jinsi ulivyoparara hivyo, hata sijui utakimbilia wapi. Haya.
Shangazi, shikamoo. Vipi? Mbona leo umeamua kututembelea ofisini? Au ndo tuseme sasa umekuja kumsalimia Flora kwamba umemkumbuka sana? Habari ya kwako? Nyumbani kwema, ni salama huko?
Hivi Marco, hiyo ndo namna ya kuweza kunisalimia? Yaani mimi kufika hapa ofisini umeona kwamba ni kitu kikubwa ambacho nimekuja kufanya. Yaani mbona kama hujafurahi kama zamani? Ukiwa ukikutana na mimi sasa unaruka, unafurahi shangazi yangu amekuja. Eh? Yaani umekuja kabisa na sura alafu unasema unanisalimia. Haya baba, marahaba, nimeitika. Nimekuja kumwona huyo baba yako. Yuko wapi? Yupo? Manake huyu baba yako sasa mambo ambayo anayafanya sio mambo mazuri. Eh? Nimekuja kuzungumza naye kama dada yake. Yuko wapi?
He? Kwani shangazi, wewe na baba hamwasiliani? Eh? Kwa sababu dad ametoka na wewe umeingia. Sasa umekujaje kumwona mtu ambaye haujawasiliana naye? Shangazi, una simu ya dad, ungempigia kwanza. Ameenda kikazi, ametoka. Hapa tuko mimi na Sara. Labda unaweza kuna kitu chochote ambacho ungehitaji baina yetu tuweze kukusaidia. Eh, shangazi? Na mimi sijakukunjia sura, nimeshangaa kwa sababu sijawahi kukuona katika hii kampuni. Kwanzia imeanza na leo nimekuona. Kwa hiyo ina maana utakuwa labda na shida kubwa, nikawa na tahamaki.
Marco, ulipolala mimi ndipo nilipoamkia. Najua hutaki hata kuniona. Tokea umekutana na huyu dada yako, dada wako achombeza, eh? Dada wako wa kuchovya chovya. Yaani hautaki kabisa kunisikia mimi kama shangazi yako. Umesahau kipindi ambacho nilikuwa nakubeba na kutawaza unaninyaa. Umesahau kipindi ambacho ulikuwa unanikojolea. Umesahau kipindi ambacho kidogo uchubue mgongo wangu na vile ulikuwa unajua kulia. Sasa hivi sasa umekuwa kijana, umekutana na dadako, umeamua kuungana na dadako, hautaki hata kuja kwangu kunisalimia. Eh? Na leo unakuja kwenye kampuni, yaani unaonesha kabisa haujaridhika na hujapendezwa. Hivi
Ngazi, nikuulize, hiyo chuki yako itaisha lini? Sikiliza nikwambie, wewe chuki yako dhidi ya dadangu itaisha lini mpaka unamtafutia watu wa kumpiga? Do you think mimi nimefurahi? Sijafurahi hata kidogo, na unanijua kabisa. Mimi kwenye haki huwa nasimama na haki, palipo ambapo hamna haki huwa nazungumza. Shangazi, jambo ambalo ulilolifanya sio jambo zuri hata kidogo, na inabidi uache, la sivyo shangazi yangu utaishia gerezani, na nitasahau kwamba wewe ni shangazi yangu, kwa sababu unaharibu familia babangu, na mimi nikae nikuangalie tu. Even dad hajapendezwa hata kidogo, hata kidogo.
Yaani na wewe umeamini kabisa mimi naweza nikamtafutia mtu yule ndorobo aje ampige huyu eh? Angempiga angembakisha wapi? Ulimwona hata amekwaruzika hata na ukucha. Ulimwona kuna sehemu ambapo kuna ukucha ambao umebanduka. Ulimwona kuna hata kikofi ambacho kilipigwa eh? Wewe huoni kama hiyo ni mbinu ambayo imepangwa ili kuweza kunichafua? Marco, na wewe utumie akili. Mimi ni shangazi yako ambayo unanijua tokea kitambo, haujanijua leo, umenijua zamani, tena zamani sana.
Ili wewe ni shangazi yangu, nimekujua tokea zamani, lakini shangazi nisiweza kumwamini. Shangazi ambaye anaweza akawaharibia maisha watoto wa kakake. Hebu mwangalie Sharon kule nyumbani, yaani amekaa kama msukule, kwa sababu hata huyo dad hataki kuzungumza naye. Umesikia? Yaani umeshaniharibia dada. Sharon alikuwa anaenda katika mwenendo mzuri, lakini umeweka sumu ndani yake ambayo inafanya anajitenga na familia yake. Unafikiri mimi nitakaa hapa na furahi? Mimi ni kama baba, ni kama kaka wa hii familia, umeelewa? Sasa siwezi kuona mtu ambaye anaharibu familia yangu alafu nikakaa nikamchekea. Shangazi, tunajengwa na upendo ndani yetu, tunajengwa na hekima ndani yetu, hatujengwi namna hiyo. Hiyo kitu ambacho unakifanya sio kitu kizuri, na inabidi uache kabisa na ubadilike, la sivyo shangazi, yaani mimi hautonipenda, hautompenda Marco ambaye anakujia.
We Lorenzo, yaani mimi kukutuma hapo dukani, yaani muda wote huo ambao umechukua. Lorenzo, una tatizo gani?
Mi nimekaa hapa nasubiria vitu ili niweze kuingia niweze kupika. Umekaa unatembea na vitu kwenye gari mpaka vitu vingine vimeanza kuyeyuka. Nini shida? Ulikuwa wapi? Ama ulikuwa sasa umeanza tabia zako za ajabu ajabu? Kwa sababu mimi nakujua wewe. Tongoza tongoza. Na siku nikikukamata mara ya mwisho, sasa hivi hauna msaada wangu, utarudi kijijini kwako, ukamfuate mamako. Kwa sababu hapa sio sehemu ya misaada na sio sehemu ya kulea wanaume ambao hawasikii. Kama unataka kujidai wewe ni kidume, nenda katafute kazi ili usimame kama kidume. Hata nikikukuta nao wanawake unafikiri moyo utapiga? Hawezi kupiga, lakini huwezi kufanya mchezo katika gari yangu na pesa yangu ambayo nakupatia. Kwa sababu unaoga na maji ambayo unatafuta mimi. Bila mimi kulipia bili ungeoga. Bila mimi kuitafuta hiyo sabuni ungeoga. Bila mimi kukununulia hiyo perfume ungetoka hapo nje ukaonekana ni mtu. Sikiliza Lorenzo, usinichezee.
Hapana baby, si unajua tairi kidogo ilitoka upepo. Kwa hiyo ulivyotoka upepo nikawa natafuta sehemu ya kujaza upepo, nikaenda ile sheli ya kule chini, nikaenda kujaza upepo. Lakini sio kwamba eti nahangaika na wahangaike na wanawake wa kazi gani, wakati wewe Gift mpenzi wangu kila kitu unacho. Yaani nikikuangalia kila kitu umejaza mama, na wewe unanipiga sana Unanipiga na maneno ambayo kipigo ambacho sijawahi kupata cha maneno namna hii. Nisamee basi, mimi siwezi kufanya upumbavu. Si nilifanya mara moja ukanisamee, sijawahi kurudia tena eh? Mpenzi wangu Gift, nisamee mama.
Sio nakupiga na maneno, nakwambia kabla sije kukuondoa. Manake hizo mbio nitakazo kuondoa nazo hapa Lorenzo, hautoamini macho yako. Haya sasa, nenda kavipange vile vitu kwenye friji, nije nipike. Kwa sababu nakuona yani Lorenzo, nakuonya kuwa makini na mimi, kwa sababu sasa hivi sitofikiria mara mbili na unanijua. Na hivi nimeshamjua mamako. Ndo kabisa yani sijioni nikifikiria mara mbili. Manake bado maneno ya mama yako yanaingia katika kichwa yangu, yani anatawala katika kichwa yangu. Najaribu kuyasahau lakini sioni nikiyasahau. Kwa hiyo kuwa makini.
Bebi, na wewe hayo si maneno tu mama ambayo anaongea, yaani anaongea tu anaongea tu eh? Wewe sasa anakuumizaje moyo? Yule si mama, si mzazi, anaongeaga tu anaongea tu. Hata mi mwenyewe nikiwa mdogo alikuwa akinichapa anaongea tu. Wacha hayo mambo bwana bebi, umesikia? Haya, ngoja mi nikakupangie vitu kwenye friji, mke wangu, uje unipikie masotojo, na nimezoea wewe unanipikia masotojo mazuri mazuri, makitu matamu matamu. Haya mamangu, wacha niende.
Ehe, na wewe nini? Manake ukianza kunifuata na kunikimbilia hivi kuna jambo. Una jambo gani leo Rebeka? Manake uishiwi mambo wewe. Hebu niambie, una shida gani? Alafu unajua mimi nawahi. Na kama una shida ieleze haraka haraka ili niweze kukusaidia kabla sijaondoka. Nawahi kazini mimi, nina mambo mengi sana ya kufanya.
Shangazi kipusa, kwanza umependeza. Shangazi umelipuka, yaani nikikuangalia juu mpaka chini, na Mungu alivyokubariki, yaani amekuumba. Yaani sisi wengine tulipondewa pondewa ile udongo akaponda akaponda akanifukuzia huku duniani. Lakini shangazi we umepangiliwa bwana. Sasa shangazi, tuachane na hayo, mimi sitaki kukupotezea muda. Shangazi, mimi nimeanza kuimba. Nataka sasa unisapoti, utanipa vipesa pesa mimi niweze kurekodi nyimbo zangu. So unajua shangazi, najaribu kupambana ili maisha hapa mjini yasiwe magumu. Na mimi sasa hivi naendelea tu kukua, naendelea kukua. Naogopa hata nisije mpaka ukucha ukaja ukatoka kama jogoo. Unajua shangazi, wanasema ukikomaa sana ukucha unatoka, hata jogoo unamtokaga. Kwa hiyo mimi shangazi, nataka unisaidie vipesa, ili alafu ukishanipa vipesa, si nikarekodi, si nitakuwa na maisha yangu na mimi kama ambavyo nyinyi mlivyo na majumba makubwa mazuri mazuri.
Rebeka, stori yako inafurahisha sana. Toka lini ukawa mwanamuziki? Manake mimi ninavyokujua na hiyo sauti kweli huo mwanamuziki au unataka kuchezea tu hela zangu? Sikiliza nikwambie, hiyo stori yako mimi nitakuja kuisikiliza jioni ili unihadisie vizuri kabisa nikiwa na muda niweze kukusikia. Kwa sasa hivi we niache kwanza niende kazini. Rebeka msanii. Nyumba yangu imetoa msanii sasa. Haya, usijali kama unaimba vizuri, mimi sitoshindwa kukusapoti Rebeka. Ila duniani kuna mambo jamani. Kakangu kila siku waga ananiambia kutana na watu uone vitu, ndo hivi sasa. Haya.
Shangazi, usijali, mimi nitakuja kukupigia mavokali ili uweze kusikia huo wimbo ambao nimetunga. Shangazi, ni moto chini huo wimbo. Yaani ukiusikia, shangazi wewe mwenyewe utablow, utasema kwa nini Rebeka ulikuwa urekodi tokea zamani? Kwa sababu ni wimbo mzuri. Shangazi, yaani acha kabisa. Na wewe ulivyokuwa mrembo, nitakutungia na wewe na nyimbo yako. Wakujue.
Shangazi kipusa, namna ambavyo ulivyokuwa mrembo, ulivyokuwa mzuri. Jamani. Haya shangazi, uwe na kazi njema basi. Ukija uwai mapema, uje usikilize mavokali ya kwako niliyokutungia.
Sawa basi, usijali, nitakuja nije nisikilize au mavokali kutoka kwa mwanangu Rabeka. Haya, nenda sasa. Unaweza ukarudi nyumbani. Na mambo ya kuzurura zurura, unajua mie siyataki. Siyataki kabisa. Na upike chakula kwa wakati. Sio kakangu anakuja, anataka kuja kula chakula, hakuti chakula. Sitaki unikondeshe kakangu. Wewe unanenepa, kakangu anakonda, sitaki. Haya, uwe na siku njema.
Sawa shangazi, usijali. Mimi siwezi kumkondesha. Yaani mimi nitapika hapa shangazi. Yaani napika, nitamtoa shavu. Unaona ili shavu langu? Litakuwa la kwake mara tatu. Haya shangazi, bye.
Flora mama, kwa leo kazi imeishia hapo. Nashukuru kwa kuweza kufanya kazi nzuri. Unajitahidi sana. Natamani umalize shule, angalau basi hata na wewe uje ufanye kazi hapa Joseph Enterprise. Kwa sababu yani ni binti wa tofauti, unajituma, unafanya kazi vizuri. Yani nimependa namna ambavyo unafanya kazi. Karibu Joseph Enterprise. Lakini uwe na nidhamu hiyo hiyo na kujituma huko huko ili tuweze kuifikisha hii kampuni mbali. Asante dada Sara, lakini bila wewe kunisaidia unafikiri dada Sara ningefika hapa? Yaani unanifundisha vitu vingi. Yaani unanitoa, yaani unanipeleka. Wakati mwingine nakosea unanisaisha hivyo hivyo. Mimi nashukuru sana. Kwa sababu nisingekukuta hapa, sijui kama ningekaa hapa hata kwa moyo. Unanitia moyo sana yani. Usijali Flora, na ukiendelea hivi mambo yatakuwa mazuri sana kwa upande wako. Sana yani, na utafika mbali. Kwa sababu hata mimi nikiwa hata nafanya zile kazi ambazo hazihitaji mimi kutumia nguvu nyingi wala akili nyingi, nilikuwa nafanya kwa usahihi kwa sababu naamini kile ni kitu ambacho kinaniingizia kipato. Kwa hiyo wewe ukifanya hivi, mimi nakwambia utakuja kuniambia baadaye. Unaweza ukaja hata ukawa na kampuni yako. Sasa unaweza ukaenda nyumbani kwenda kupumzika. Tukutane kesho mapema kabisa. Naona maendeleo sio mabaya, maendeleo ni mazuri sana. Asante sister, asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki. Wacha basi mimi niwahi nyumbani, niende hata nikamsaidie saidie mama kazi, maanake na ule mdomo wake anaweza hata akanichoma na moto. Sawa basi, huyo ni mamako, mzoee tu. Sasa utafanyaje? Ndo mama ambaye umejaliwa. Haya, uwe na jioni njema.